Uchumi, kukuza ajira, lakini ni kichocheo cha uhifadhi wa rasilimali zetu pamoja na tamaduni zetu. Katika Tanzania, mchango wa sekta ya utalii ulishuka kutoka asilimia 10 mpaka 6 mwaka, kutoka asilimia 10.6 mpaka 5.3 2020 na kuongezeka kwa mpaka asilimia 5.7 2021. Lakini sekta imeelekea na imekuwa na mwelekeo wa kukua kwa haraka, na matarajio yetu kupitia taarifa za Tanzania National Business Council, sekta hii inatarajiwa kuchangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 19.5 ifikapo 2025 26. Lakini yote haya hayawezi kutokea kama hakutakuwa na mipango na mikakati ya pamoja itakayojumuisha wadau. Hivyo Utalii Karibu Kusini ni mikakati ya kuendeleza juhudi hizo za serikali zinazoongozwa na Mheshimiwa kiongozi mkubwa wa nchi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikoa 10 ya Iringa, Morogoro, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi tunatengeneza bloku ya kusini katika sekta ya utalii, na sasa tuko katika mzunguko wa 4 tangia Utalii Karibu Kusini ilipoanza 2019 na mzunguko wa 3 wakati maonyesho haya yalipopata hadhi ya kimataifa. Tulioko humu ndani ni viongozi wa serikali, wadau muhimu, wanahabari. Malengo ya mkutano huu ambao una muda mfupi ni kuangalia fursa zilizopo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwekezaji endelevu katika sekta ya utalii nchini, lakini tutaangalia sera zinasemaje, sheria zinasemaje, lakini tutapata majadiliano na kuangalia wajibu wa wadau katika kuikuza sekta hii, lakini mwisho tutaangalia changamoto na fursa zilizopo. Watakaotupitisha katika hizo dondoo nne nilizozisema hapo ni wenzetu wa SAGCOT, Kituo cha Uwekezaji Tanzania, lakini tunao wenzetu kutoka Benki Kuu Tanzania, tunao Mamlaka ya Mapato TRA, na tunao wadau kutoka sekta binafsi wenzetu wa Sunset na Tigo watatupitisha, lakini tutarudi kuangalia hizo challenge kwa kupitishwa na wenzetu wa Kituo cha Uwekezaji pia na Ofisi ya Rais Uwekezaji. Karibuni sana, nimefurahi kuwaona asubuhi ya leo. Tuungane, lakini tutajumuika na wenzetu wanahabari katika kuhakikisha kwamba na wale ambao hawakupata fursa ya kuwa na sisi asubuhi ya leo wanaweza wakashiriki nasi na kuona ni namna gani sasa wote. Nchi yetu kwa umakini mkubwa kabisa imeweka msukumo mkubwa katika kuhakikisha tunaifanya sekta hii ya utalii iweze kuchangia katika pato la taifa. Sisi ni mashuhuda, tumeweza kuona kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameibeba sekta hii na kutangaza vivutio ndani na nje ya nchi yetu. Kupitia filamu ya The Royal Tour tumeweza kuiona Tanzania ndani ya saa moja. Hongera sana kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tuko hapa kumuunga mkono. Hivyo Utalii Karibu Kusini